Mheshimiwa Mwita Getere, baadaye Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Geoffrey Pinda ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie wizara hii ya Maliasili, kamati ya Maliasili na Ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya tunayozungumza hapa wala hayahusu mawaziri, yanahusu serikali yetu ya CCM. Haya mambo ambayo tunayaangalia miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, wanafilisika kwa kuchanganya ng'ombe zao, wanafilisika kwa mazao yao kuliwa na tembo, wanafilisika watoto wao hawasomi, wanafilisika hawana chakula. Miaka nenda rudi tunaongea. Mimi sidhani kama ni mawaziri. Mimi nadhani tatizo liko kwenye sisi wabunge kabisa. Sisi wabunge tunaotoka kwenye maeneo haya tuna matatizo. Kwa nini tunapitisha bajeti ya maliasili na utalii na ardhi wakati sisi wananchi wote wanaenda kuumia? Sisi ndio wenye matatizo. Kwa hiyo tukubaliane bajeti ijayo, kwa bajeti zinazokuja, kama serikali haina mpango wa kuweka fence kwenye maeneo yetu, haina mpango wa kuzuia wanyama wa mkakati, tuzungumze mambo haya. Kuna haja gani ya kuwa mbunge wakati watu wanakufa kila siku? Kuna haja gani? Juzi mama mmoja ameuawa na tembo pale, watoto wake wanauawa pale. Kila siku ni kuua watu, kila siku ni nini? Maeneo yangu yote watu hawana chakula, hawana hata sasa hivi hamna kitu. Jana wanyama wote walishindia pale. Kuna haja gani? Leo mtu wa maliasili akipigiwa simu kwamba ng'ombe wako hapa, dakika moja amefika. Lakini akipigiwa simu tembo wako hapa, haji kuona wale tembo. Kuna nini kinachoendelea? Hatuwezekani. Mimi sidhani kama kuna watu wanafanya vizuri. Pengine mimi nataka kuhusu mambo mawili. La kwanza, pengine fedha zilizokuwa zinakwenda, maana sasa hivi na huko nyuma kulikuwa tofauti. Baada ya corona, zile fedha za TANAPA, fedha za TFS, Ngorongoro na TAWA zilipoenda serikalini hazirudi kwa wakati. Kwa watu kila ukiwaambia hawana mafuta, hawana nini, kila kitu. Na hapa nimeona kamati imesema vizuri kweli kabisa, tukubaliane kwamba fedha hizi zilizokuwa zinakusanywa kwenda serikalini wawaachie wenyewe ili tuone udhibiti wao unaendaje kwenye mambo hayo. Lakini mimi siamini kama tunaweza tukazungumza miaka 300 watu wanakufa, watu wanafilisiwa, tupo hapa bungeni. Siamini mambo kama hayo. Siamini kama ni serikali hatuwezi kuamua jambo. Siamini kama wanyama walioumbwa na Mungu wakatupa sisi akili wanadamu tuwatunze, leo wanatuzidi akili. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa mimi nafikiri tukubaliane wabunge tulioko ndani kwamba hatuwezi kuongoza watu wanakufa, wanafilisiwa, watoto hawana madawati, kila kitu hakipo kwenye maeneo yetu. Na tupo wabunge hivi tunafanya hiyo kazi. Kwa mimi nafikiri kwamba hiyo ndio message inatakiwa iende eneo hilo. Lakini vinginevyo kuna swala la fidia vijiji vya Nyali, Serengeti na Tamau. Jamani, kuna mambo ya ajabu sana. Kuna maji nimezungumza bunge iliyopita hapa. Ngorongoro watu wamehama. Wamepewa maeneo ya kuishi mazuri, wamepewa na fidia, wamepewa na umeme, wamepewa na mashamba. The same leo wakati wa Nyatwali wale nao wanapisha wanyama. Ngorongoro wanapisha wanyama, ni kweli. Tunataka wanyama wapate kwenye maeneo mazuri, wanapisha wanyama. Nyatwali, Tamau na Serengeti ni vijiji ambavyo vina registration zake, vinapisha wanyama. Unawapa milioni 2. Unawahamisha ukasema mwezi wa 3 utawalipa, mpaka leo hawajalipwa. Hawalimi, hawafanyi chochote. Haya mateso ni ya nini? Haya mateso watu wanakula kwenye nchi ni ya nini sasa? Haya mateso ni ya nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa mimi niwaombe wanaohusika, na mama anasikia haya maneno. Tunazungumza anasikia. Nendeni mkawalipe. Faraja nimeongea na waziri amesema wako tayari kulipa wakati wote. Basi nendeni mkalipe. Nendeni mkawalipe wale watu angalau wajue wanaenda wapi. Mpaka leo hawalimi, hawafanyi kazi yote. Kwa nafikiri kwamba nalo hilo sawa mlichukue, mbona mkalifanyie kazi. Sasa nimesikia bunge wanasema hapa kifuta machozi na kifuta jasho. Sasa wakasema kilomita 5, kilomita ngapi? Kuna sheria za ajabu na zimetungwa 2004 sio 2009. Maana yake ni kwamba ukienda kilomita 5, yani zaidi ya kilomita 5, ukikuta shamba la kilomita 20 limelimwa, shamba la kilomita nani, shamba la hekari 20 limelimwa, huyu mtu analipwa hekari 5 tu. Na hekari 5 kwa kipimo cha kawaida analipwa laki 5 kwa hekari 5. Hiyo ndio sheria inasema hivi. Maana yake kwa hekari moja ambazo anapata gunia 30, ukizidisha kwa laki 1 kwa gunia, anaweza kupata laki 3, anapata laki 5 kwa heka 5. Lakini heka 15 zingine ni sadaka kwa tembo. Haya maneno gani haya? Kanuni hiyo inasema hivyo sasa. Ni maneno gani haya sasa? Kanuni ambayo unaweza kuleta hapa kesho tukaibadili. Kesho tukaibadili kanuni. Haiji. Waziri aende alete hiyo kanuni na kusema kweli mimi ninachosema, Wizara ya Maliasili na Utalii, hii bajeti inayokuja mjiandae, mtusaidie. Mtusaidie kwenye haya mambo. Hatuwezi kuwa tunakaa hapa kila siku tunapiga kelele watu wanaumia.
Haiwezekani. Kama fidia imeleta shida, kwa nini South Africa ameweka fence wamefaulu? Kwa nini Botswana ameweka fence wamefaulu? Kwa nini Kenya ameweka fence wamefaulu? Kwa nini Serengeti ameweka fence sehemu nyingine wamefaulu? Kwa nini tusikubali fedha zote hizo za fidia ziende kwenye fence? Shida iko wapi? Watu wanahangaika kila mwaka, kila mwaka tunahangaika, tunaangalia. Kwa hiyo nayo tuizungumze, tuone linaenda maeneo gani. Swala la migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi tunaisababisha sisi. Waliunda hapa kamati ya mawaziri siku 10. Wakazunguka akawa na interest zao. Yaani unani unashindwa kuelewa hiki ni kitu gani? Hivi kweli kwa mfano watu wa Bunda, eneo la Nyatwali, eneo la Serengeti, eneo la Tambau mmechukua kwa ajili ya kuwapa wanyama wetu, kweli tuwape wanyama. Watu wamehamia kijiji cha Mikomalio ambapo kulikuwa na eneo. Kijiji hicho hicho mnaenda mnatengeneza eneo kwamba kuna mwekezaji atakaa hapa. Mwekezaji hajulikani, yuko mfukoni mwa mtu. Watu wanateseka maeneo hayo kila siku. Kijiji cha Mikomalio wametenga eneo la wafugaji. Kuna mtu ameenda amejenga mle ndani, hatoki. Mkuu wa mkoa anajitahidi sana kumtoa, hatoki. Sasa mimi nashindwa kuelewa ni nini hiki? Mtu hana hati, hana nini? Hatoki. Sasa serikali hii tunakuaje? Haya ni mambo gani haya tunaonekana? Kwa mimi nafikiri kwamba kuna vitu vingine. Nimemwomba waziri wa Mchengerwa, nimemwomba waziri wa ardhi waende pale basi watusaidie. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naamini kama leo waziri wa maliasili na utalii, kama leo waziri wa TAMISEMI, kama leo waziri wa ardhi, tukikaa pamoja na wabunge wote wenye matatizo, tunaweza kutatua matatizo. Hivi ardhi ni ya nini? Hivi kweli ardhi ni ya nani? Si ni ya kwetu sisi? Hivi ukisema wewe sita una kashamba, chukua. Hivi watalii wanahitaji tembo wangapi ili tupate hela? Hivi ili mtalii apate hela, tupate hela kwenye hii wizara, tunahitaji tembo wangapi? Sasa mbona tunanyanyasika? Ardhi ni kubwa, watu wananyanyasika, ardhi ipo. Pale kwenye matatizo gawa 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 ibaki. Tuna mapori, si mapori ya akiba, yale mapori hifadhi ya taifa 22. Zinazofanya kazi ziko 5 tu. Nyingine nipo tu tunatunza tu. Hivi maana ya akiba ni nini? Maana pori ya akiba ni nini? Maana yake ni kwamba wanadamu wakizidiwa wasaidiwe. Sasa haya ni maneno gani haya? Mimi bwana, mimi na mambo haya yananishinda sana haya. Kwa mimi nilikuwa naomba jamani, naomba sana. Wala hamna mgogoro na waziri, wala hamna, watendaji wetu wanafanya kazi vizuri, TANAPA hawa wanafanya kazi vizuri. Wanazidiwa. Maamuzi tufanye sisi wabunge. Maamuzi bora sisi ndio tunatunga sheria. Si kila mtu amegawana. Tukubaliane kwenye maeneo haya ambayo ni hatari. Wabunge tujikusanye, tuandike matatizo tulionayo kwenye maeneo, tuje hapa. Tukae na waziri wa ardhi, tukae na waziri wa maliasili, tukae na waziri wa TAMISEMI. Tukubaliane bwana, hawa watoke. Kwa nini tunataka maana imefika wakati sasa sisi serikali ya CCM tukiwajengea watu madarasa, tukiwajengea watu barabara, tukiwajengea watu, tukiwapa umeme, lakini wamejaa na nyongo za maisha. Hivi wanatupigiaje kura? Kwa nini tupigie kura? Lazima tukubaliane hii hali CCM tutaendelea kutawala, tutoe, tuwatolee watu manyongo kwenye roho zao. Tutoe nyongo, watu watapiga nyongo. Leo mnaona na mwenezi anatembea mahali, watu wanaenda na makaratasi wamejaa kila mahali. Wamejaa nyongo. Tuondoe hizo nyongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Getere.